Ambazo kama Mkristo mpaka leo unatakiwa uzijue. Wakati ambapo unaona kuna vita kubwa, umekuwa na ndoto za vita kila mara, Zaburi 35 ni saizi yako. Wakati ambapo unatamani kumkumbusha Mungu ahadi zake, Zaburi ya 37 ina ahadi zaidi ya 50. Jumla ina haya 40, lakini ina ahadi 50 za Mungu kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Kwa unapomlingana Bwana unatumia mistari hii. Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, wakati ambapo walienda kujaribiwa kule jangwani, akumshinda shetani kwa sababu alifunga siku 40. Akumshinda shetani kwa sababu alimkemea. Akumshinda shetani kwa sababu alikuwa na maguvu mengi. No. Alimshinda shetani kwa sababu alisema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Natamani na wewe mawazo mabaya adui anapokuja kichwani kwako, unapotaka kutoka hatua moja ya maisha kwenda nyingine, mwambie adui imeandikwa. Kwa moja kati ya mistari ambayo ni mikubwa sana inapatikana katika Zaburi ya 37. Tutasoma katika jina la Yesu. Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili, maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama dhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umgoje kwa saburi. Usimkasirikie afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojeo Bwana ndio watakaoirithi nchi. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwapo. Utapangalia mahali pake, wala hata kuwapo. Bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Asiye haki huinua mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Bwana atamcheka, maana ameona kwamba siku yake yaja. Wasio haki wamefuta upanga na kupinda uta, wamwangushe chini masikini na mhitaji, na kuwaua wenye mwenendo wa unyofu. Upanga wao utaingia moyoni mwao wenyewe, na nyuta zao zitavunja. Kidogo alichonacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi. Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki. Bwana anazijua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. Bali wasio haki watapotea, na wamchukiao Bwana watatoweka kama uzuri wa mashamba, kama moshi watatoweka. Asiye haki hukopa wala halipi, bali mwenye haki ufadhili ukilimu. Maana waliobarikiwa na yeye watairithi nchi, nao waliolaaniwa na yeye wataharibiwa. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye ipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana humshika mkono na umtegemeza. Na alikuwa kijana, nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mtoto wake akiomba mkate barabarani, akiomba chakula. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ahadi nyingi, ahadi zaidi ya 30. Sijamaliza mistari yote, nimeishia mstari wa 25. Tutamalizia katika ibada ya asubuhi kesho, Bwana akitupa neema. Lakini napenda niseme ahadi kubwa nne za msingi kulingana na kile tulichokisoma. Cha kwanza, mpendwa katika Bwana, kama umeamua kuwa mtu mwenye haki, atakupa haja za moyo wako. Sasa mtu mmoja akasema unapoenda kusali usijiombee mwenyewe. Huo mstari sio kwenye Biblia, ni mawazo ya kibinadamu. Ni muhimu kuombea na wengine, lakini kumbuka Mungu hajakwambia usijiombee mwenyewe. Unapotaka kusali, ombea matatizo ya watu wengine, na ndio Mungu ataona matatizo yako. Ni mistari ya hekima, lakini ni hekima za linacha. Biblia inasema Mungu atakupa haja za moyo wako. Lakini kumbuka Biblia inaungamanika. Anasema Mungu atakupa unayoyahitaji kabla hata hujaomba, kwa sababu umejitolea kutafuta ufalme wa mbinguni asubuhi. Mungu ni mwaminifu. Kama kuna mabwana ambao ni waaminifu kwenye ujira, basi Mungu ni mmojawapo. Yesu hakusema anatutumikisha bure, alisema atatupa ujira. Yeye ni mwaminifu na atatenda. La pili, katika maisha yako usipende kuishi kujifananisha na watu wengine. Umemwona fulani amepika nyama na unataka nyama. Umeona fulani amevaa nguo fulani na unataka nguo fulani. Huo ni umaskini. Pambana vita vyako mwenyewe. Kuwa wewe, ishi kama wewe. Usijifananishe na wanadamu wengine, usijifananishe na watenda mabaya, kwa sababu jua umepata wapi yale ambayo unaona kwao. La tatu, mpendwa katika Bwana, maadamu umeamua kwenda katika njia yake, wale wasio wake hawatakupenda, lakini nakuomba tena naongea kwa sauti ya uhakika, usimchukie mwanadamu yoyote duniani. Heshimu wanadamu wote, kwa sababu anayepambana na wewe sio wao, ni adui ambaye anawatumia. Kwa usimchukie mtu, hana kosa kwako. Ni ile roho inayofanya kazi ndani yake. Japokuwa twaenenda katika mwili, vita vyetu sio ya mwili, vita vyetu ni ya ndani. Kwa nini? Kwa sababu mtu mmoja jana alikuwa anaongea, alikuwa na jirani yake, Mungu amempa neema nyingi. Akasema, baba, naomba afilisike, naomba ashinde. Yesu asifiwe. Sasa anamuuliza, hivi akifilisika lift utapata wapi? Hivi akifilisika ukiwa na chumvi unataka utapata wapi? Kwa tuombee namna hiyo. Atupambani na wanadamu. Waheshimu wanadamu wote, kwa sababu Mungu anatumia wanadamu kusaidia. Mungu atumii wanyama. Hata tumekuja katika maeneo haya, aliyetuzia kiwanja hajaokoka, ni mwanadamu. Kwa Mungu anatumia watu. Kwa heshimu watu wote. Wokovu wako uwe sababu ya kueleza habari za Yesu, lakini usidhubutu kupambana na mwanadamu yoyote, kwa sababu Mungu amewaumba kwa mfano wake, ameumbwa kwa utukufu wa Mungu. Na nani ajuae kupitia kwenda naye salama wewe atamwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Biblia inasema usishindane na waovu, never, mwache Mungu. Jambo la nne, kuwa macho. Yesu anasema nimewatuma kama mbwa mwitu katikati ya nini? Kondoo. Kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa muwe wajanja kama nyoka, lakini wapole kama ua. Hao watu ambao hawajaokoka unapoishi nao, ishi nao kwa machale, ishi nao kwa akili, kwa sababu pamoja na kwamba wanatakiwa waheshimu na kuishi nao, lakini hawawezi kupenda. Jua hilo, watakuwekea mitego tu, lakini Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho anasema nilikuwa mtoto mdogo, leo nimekuwa mzee. Ule mstari wa 25. Lakini sijawahi kumwona mtu aliyeokoka ambaye kweli ameamua kumuomba Mungu wake, Mungu akimwacha. Watapita pagumu. Anasema atajikwaa lakini hataanguka. Unajua ule mstari mwingine unasema mwenye haki ataanguka mara saba, lakini hapa ahadi ya Mungu ni kwamba ndio utajikwaa lakini uanguki chini, utayumba kidogo. Anasema sijamuona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake wakiombaomba mkate barabarani. Kwa Mungu, kwa sababu ya wewe kuja asubuhi kwenye maombi, sio tu kwamba atakubariki wewe na kukusaidia, mpaka watoto wako Mungu atakuwa na neno lao. Mpendwa katika Bwana, tumeamini kitu cha thamani sana, na katika hili kuna uzima tena ule wa milele. Kwa ufahamu huo, Naomba tuimbe mmoja wa wimbo wa kusifu na kuabudu kwamba wewe ni Bwana, alafu tumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mshukuru kwa kumaanisha ndani ya moyo wako, kwa usiku uliokwenda, kwa ndoto njema, baraka nyingi na amani. Mungu ni mwaminifu. Kisha ikabidhi ibada hii, mwambie Baba, ongea nami kupitia neno lako.
Je,
Nakuabudu maana ni wewe Bwana, nakuabudu maana ni wewe Bwana, nakuabudu maana ni wewe Bwana, nikuitapo Bwana unashuka,
Bwana shuka na kuabudu,
nakuabudu maana ni wewe Bwana,
maana ni wewe, na kuabudu,
nakuabudu maana ni wewe Bwana,
maana na kuabudu, maana
nakuabudu maana ni wewe Bwana,
nikuitapo
nikuitapo Bwana unashuka.
Bwana.
Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Tunashukuru kwa ajili ya usiku uliopita. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa ajili ya nuru yako. Asante maana ulituzingira Bwana tulipokuwa tumelala. Tunashukuru kwa jeshi kubwa la malaika. Damu ya Yesu ikinena mema kwa ajili yetu, na hata tumeiona asubuhi ya leo. Tunainua mikono yetu juu, tunakutukuza Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni mkuu sana, rehema zako ni kubwa. Wewe uko mbinguni, umekaa kwenye utukufu, lakini bado unawajali wanadamu. Asante, tunashukuru kwa neema. Asante, tunashukuru kwa uhai. Pokea sifa Bwana, pokea shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Katika jina la Yesu ndipo tunaiweka ibada hii mikononi mwako. Ongea nasi Bwana, tufundishe, tufunulie siri zilizofichwa kwa ajili ya utukufu wako katika uhai huu, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo, somo ambalo litatupeleka kwa ajili ya maombi linaitwa kuangamiza madhabahu za adui. Mpendwa katika Bwana, madhabahu ni nini? Kama nilivyofundisha somo hili kwa upana sana, madhabahu ni mahali ambapo roho zinakutana na mwili. Ulipokuja hapa, hakuna mtu ambaye amemwona Mungu, lakini roho zetu zinamuona Mungu kwa sababu zinawasiliana naye. Ndio maana kama umekuwa katika mambo ya kiroho sana, unatakiwa unapoongea na mtu, ongea naye kwenye roho, mtaelewana vizuri zaidi. Mwili ni cover tu, lakini ndani ya mtu kuna roho. Kwa ukiwa mtu wa rohoni, unaweza kuona mambo ya rohoni. Mtu anaporusha mikono naonekana amefanya hivi, amefanya kile, sio yeye, kuna roho ndani yake inamuongoza. Hii mikono ni mashine tu. Unapoona spika inalia, inapiga mziki mzuri, sio kwa sababu ya spika imepiga, kuna mtu anapiga mziki kule. Na ndivyo ilivyo katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ana roho, nafsi na mwili. Kwa roho huku ndani tunaamua mambo mengi. Inaposema angalia, inaposema tembea, ni roho inamuongoza afanye maamuzi mbalimbali. Kwa unapoongea na mwanadamu katika matendo yote, au wewe mwenyewe unapoona matendo fulani yanatokea, jua kuna roho inaongoza matendo hayo. Inaweza kuwa roho ya Mungu au roho ya shetani. Adui naye ni roho. Shetani hatumuoni kwa macho, tunamuona katika ulimwengu wa roho. Sasa naposema madhabahu za adui, nina maana mahali ambapo mwanadamu au wanadamu wanakutana na shetani kwa ajili ya kuamuru hatima za watu. Mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 12 anatutanabaisha kwamba tunapambana na wakuu, tunapambana na mamlaka, tunapambana na wafalme.
na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ina maana kwamba katika maisha yetu tuna vita, na tumeambiwa hiyo vita sio kwamba ni uongo wala uzushi, ni ukweli. Tunaishi kwenye vita, na wewe ni askari wa Yesu, na mdomo wako ndio silaha, mdomo wako ndio risasi, mdomo wako ndio bomu. Kwa hiyo inabidi kwa mara zote uwe na macho ya kuona madhabahu za giza ziko wapi. Mara nyingi katika maisha yetu ya Kiafrika, adui ametumia mikutano ya kichawi ya usiku ambapo watu wanakula nyama, watu wanafanya maamuzi juu ya hatima za watu. Wakati huo umepiga kausingizi kwako, unaota kandoto kako, unajigeuza geuza kitandani, wenzako wamekaa kwenye kikao chini ya mti. Yule ulimuona amepita mchana, tumshughulikie, mguu wake lazima upinde. Yule ulimuona mchana, weka nazi pale, akikanyaga tu imetoka hiyo. Yule anajifanya kama anataka kumtumikia huyo Mungu wake. Umesikia ushuhuda aliotoa Jumapili, ngoja tuone. Kwa hiyo adui naye anapambana. Ndio maana Jumapili kama kanisa huwa tunaombea watu waliotoa shuhuda, kwa sababu adui kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo haibi ambacho hakipo. Na ndio maana mtu mmoja akasema, nina vita vikubwa napoendelea kumtumikia Mungu. Nikiamua kwenda kanisani tu, nikiamua kwenda kwenye ibada asubuhi, vita vinaongezeka. Ndio, lakini pia nguvu zinaongezeka, kwa sababu adui hapambani na mwembe ambao huna maembe. Vita vinapokuwa nyingi, maana yake kwamba na wewe pia ni mtu ambaye ni mzito. Sasa vita vya kiroho au madhabahu za kiroho zinafanyika katika maeneo matatu makubwa. La kwanza, wanapokutana kwenye vikao vyao wanatuma malana. Kwa adui anakuja, ndio maana ukisikiliza mambo ya kichawi, wanapoingia kwenye nyumba wanaingilia mgongo, wanaingilia makalio, wanatupa laana. Kwa kuna laana ambazo mtu anatembea nao, wanapotamka mambo kwenye nyumba au kwenye barabara au mahali au kwenye hata nazi wanapoitupa au chochote, wanatamka laana. Lakini la pili, wanaingiza familia kwenye maagano. Sasa hilo ndio njia rahisi zaidi. Baba yako akiwa amezubazuba au babu, wanaingia agano na damu na adui. Kwa wanaingia mikataba kwamba nitakusaidia ng'ombe wako asife, lakini watoto wako, wajukuu wako ni wangu. Sasa mpaka ujue namna ya kuvunja hizo laana za kifamilia ili uweze kutoka, vinginevyo utapiga ngwala sana kwenye mkutano huo, kwa sababu ndivyo ambavyo adui anatumia. Lakini njia ya pili, njia ya tatu ni namna ambavyo wanakutana na kufanya manuio kwa ajili ya vita juu yako. Sasa nisikize kwa makini. Nguvu kubwa ya madhabahu za giza ni damu. Damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi au damu ya mtu. Ya juu kabisa ni damu ya mtu. Ndio maana nasema umekula watoto wako, tumekula watoto wenzako, zamu yako sasa naanza watoto wako. Hapo ndio unakuta watu wanakimbilia kanisani. Wanataka kuwa watoto wangu. Mimi nimeamua kuacha, sitaki uchawi. Ulipokuwa unakula wenzako ulikuwa unadhani unaona la. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mtu anaanza kutubu. Ndivyo ilivyo. Kwa hizi sio story, ni uhalisia. Kwa maana hiyo inabidi kuangamiza madhabahu. Madhabahu maana yake unaangamiza kwa namna gani? Hatua ya kwanza, lazima utambue kwamba kitabu, kulingana na kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 24, damu ya Yesu Kristo inanena mema. Yesu alitolewa sadaka kwenye madhabahu pale msalabani, pale Golgotha. Tunapomwona Yesu akisema Eloi Eloi lama sabachthani, ni madhabahu. Lakini kumbuka Elia, wakati wa Israeli wanapata shida, kulikuwa na madhabahu ya Baali. Alienda akachinjilia mbali madhabahu. Unafuta matamko, unafuta laana, unafuta vifungo. Lakini kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 na 15, Wakolosai wa pili sura ya 2 mstari wa 14, Bwana Yesu anatuambia kabisa kwamba pale msalabani alichukua hati ya mashtaka iliyoandikwa juu yetu. Kwa sababu tumemwamini Yesu, kuna damu inanena mema kwa ajili yetu. Kwa ni swala la kumalizia tu. Wanasema shetani ni kama mlevi. Wewe kazi yako ni kupiga kangwala kadogo tu kaa, alafu na yuko chini. Ngwala yetu sisi hatupigi kwa kutumia nguvu, tunapiga kwa kutumia maombi. Hatua za msingi ili kuangusha ngome. Tunapoenda kuomba maombi haya, hakikisha umetubu dhambi. Hakikisha uishi katika dhambi. Hakikisha umeomba Mungu rehema kwenye maisha yako. Chochote ambacho ni kiovu kinavuta adui kuanza kufanya Mambo yake. Kwa tutafanya kitu cha kwanza, hakikisha unapoinuka, Baba nitakase, Baba nirehemu, katika jina la Yesu. La pili, kama kuna maagano huko nyuma kwako na hujawahi kuyajua, leo tunayafuta kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye tutaitia damu yenye damu zipita damu zote, damu ya Yesu, kwa ajili ya kufuta madhabahu. Naomba tuinuke. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Mapepo yote, mapepo yote yameshindwa kwa jina la Bwana. Oh, hakuna, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kuu kama wewe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba rehema popote ambapo nimekwenda kinyume chako, kwa maneno, kwa matendo, kwa kuwaza, naomba unitakase kwa damu ya Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaitia jina lako asubuhi ya leo. Aina yoyote ya mikataba, mapatano, maagano ambayo familia yangu, nyumba baba yangu, nyumba mama yangu au mimi mwenyewe nimeingia na adui kwa ajili ya mapatano yoyote, leo kwa damu ya Yesu ninafuta maagano, ninafuta vifungo, ninafuta mapatano katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Baba, nainua mikono, ninasalenda kwako Yesu. Wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hakuna adui, hakuna mapatano, hakuna mkataba nilionao mimi Sako kinyume cha wewe Yesu. Nimekuamini wewe, nitakutumikia wewe, nitaishi na wewe katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, aina yoyote ya matamko ya madhabahu za giza, maneno mabaya yaliyonenwa kinyume cha Sako, leo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Leo ninayafuta kwa damu ya Yesu, kinyume cha familia yangu, kinyume cha nyumba baba yangu, kinyume cha nyumba mama yangu, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Mikataba yoyote ambayo imeingiwa kwa kujua au kutokujua, leo kwa jina la Yesu ninatumia damu ya Yesu inaonena mema. Damu ya Yesu, nena mema kwa ajili ya maisha yangu, nena mema kwa ajili ya uchumi wangu, nena mema kwa ajili ya kazi yangu, nena mema kwa ajili ya biashara yangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, viwakilishi vyangu vyovyote, viwakilishi vyangu vyovyote, iwe ni wayo wa mguu, iwe ni nguo, iwe ni nywele, iwe ni kucha, iwe ni kidole au kiungo chochote au picha yangu katika ulimwengu wa giza ambapo adui anavitumia, leo kwa jina la Yesu ninaamuru vile viwakilishi katika madhabahu yoyote ya giza, badilika kuwa moto, moto kwa madhabahu, moto kwa adui, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa kuangamanishwa na nguvu zozote za giza na falme zozote za kuzimu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya mamlaka, wakala wa kuzimu ambaye ametumwa kufuatilia maisha yangu, ninaamuru leo katika jina la Yesu, pokea upofu, shindwa milele. Pokea upofu, shindwa milele. Baba, ninaomba madhabahu yoyote ambayo imedhubutu kutaja jina langu au kunielezea leo, ninaifuta madhabahu hiyo, ninafuta matamko, ninafuta makubaliano, ninafuta maagano kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nena mema kwa ajili ya maisha yangu Baba, kwa jina la Yesu. Aina yoyote ya mchungaji wa kuzimu ambaye anahudumu katika madhabahu za usiku wa manane, wanakotamka maneno magumu juu ya maisha yangu leo, kwa jina la Yesu, ewe mchungaji wa kuzimu, ninaamuru pokea moto, angamia leo na usiguse maisha yangu tena. Baba, kwa jina la Yesu, mahali popote walipotupa nazi, walipotupa kitu katikati ya njia panda, akitanizuru mimi, akitanizuru mimi popote napopita. E Bwana, zile matamko, yale manuio ya mamlaka za giza hazitanigusa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nena mema kwa ajili yangu. Ninachukua roho yangu, mwili na nafsi yangu, ninavichovya katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaenda kwenye ulimwengu wa roho, naenda nyumbani ninapokaa, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kitanda, kwenye choo, kwenye bafu, kwenye madirisha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye biashara yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hairuhusiwi adui kufanya chochote katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Endelea kwenye maombi yako, ongea na Mungu wako. Unajua wapi unatakiwa uweke damu ya Yesu? Unajua kuna magonjwa, kataa, vunja magonjwa. Riba sekorianda raba jendereba rebe sakorianda rabosha rikabakarianda rabose rekebakarianda rabosa rikabakarianda rabose rebe sakorianda rabosha. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nena mema kwa ajili ya kanisa, nena mema kwa ajili ya watoto wa Mungu, nena mema kwa ajili ya kazi ya mahali hapa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena mema. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena mema. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena mema katika jina la Yesu. Ombea kwa ajili ya taifa la Tanzania, itia damu ya Yesu kwa taifa la Tanzania. Ombea kwa ajili ya kanisa, itia damu ya Yesu kwa ajili ya kanisa. Baba, tunalikabidhi taifa la Tanzania, tunatamka damu ya Yesu litawe amani, ikapate kulikamata taifa hili, ikapate kuliongoza taifa hili, ikapate kuleta amani kwenye taifa hili katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ukapate kuweka neema. Tunakataa roho ya kumwaga damu, roho ya mfadhaiko, roho ya uharibifu. Tunaomba Baba ukapate kuibariki taifa la Tanzania, ukaliponye wewe katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunaombea kanisa lote, tunachovya kila mshirika kwenye damu ya Yesu. Tunatamka amani, amani ya ushindi, amani ya furaha, ushindi wa vita vya kiroho, ushindi wa kwenda mbele. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya kila mshirika, ikanene mema kwa ajili ya kila kazi mahali hapa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Seme pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele.
Amen. Hakika rehema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za uhai wangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awalinde na kuepusha na mabaya katika jina la Yesu.